Unapata taarifa kuwa huyu aliyefariki kazaliwa jana, amefariki leo. Suala la haraka haraka ukilitafakari hili suala unaweza likakushughulisha. Sasa huyu kazaliwa jana, leo kaondoka. Wewe mpaka hapo ulipo una miaka 15, 20, 30, 35, 40, 50. Allah kamchukua huyu ambaye amezaliwa leo, akazaliwa jana, leo anaondolewa. Una kipi ambacho ni cha ziada? Kwa nini usichukuliwe wewe akachukuliwa huyu? Hii ni katika hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, katika pia hali ya upendo, ili iwe ni sehemu ya atauba, mtu kukumbuka wapi amekosea, arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuacha, sio kwamba tu ni mfumo tu wa kuishi. Allah anatupa nafasi tukumbuke wapi tumeteleza, turudi kwake, kwa sababu yatosha kwa hilo tu kuwa mazingatio, kuwa mtoto kazaliwa jana na leo anafanyaje? Anafariki. Alafu mama, wakati mwingine mzazi anakuwa ndio kwanza akafanyiwa operation na mtoto hayupo, anauguza donda na mtoto hayupo. Haya ukiyatafakari unasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa hapa nilipofika tosha, ngoja nirudi hapo. Hiyo ni sekta ya afya na sekta hizo sehemu, vituo hivyo vya afya ambao utakuta kuna watu wamezaliwa, kuna watu wamefariki, wengine ni wagonjwa. Ili tupate usalama sasa kupitia matukio kama hayo ni kurejea kwa Allah, na hii ndio hikma ambayo ndio tuitumie. Hii ndio nasema fursa ambayo ndio tuitumie. Enyi mliomwamini Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tulikuwa tunatanguliza kuwa ukitafakari ulimwengu hakuna kinachoshindikana kwa Allah. Kwa nini bado ameendelea kupa nafasi? Manake uitumie vizuri, isiwe ni sehemu ya anadama, isiwe sehemu ya majuto. Tuliwahi kukumbushana watu watukutu. Katika hao watu watukutu tulimtaja nani? Wa kwanza tulimtaja Namrud. Namrud alikuwa ni kiumbe mtukutu. Kisha tukamtaja nani? Karun. Karun naye alikuwa ni katika viumbe vitukutu, tena vyenye dharau iliyopitiliza. Lakini pia katika wale jababira, wale vigogo vya utukutu, pia unampata Firaun. Unampata nani? Firaun. Kwa nini wakati mwingine tunakumbushana watu hawa? Tufanye tathmini kwa level walizokuwa nazo na mwisho wao ulikuwa vipi, ili na sisi tupate mazingatio. Namrud aliishi miaka mingapi katika utawala? Miaka 400. Miaka 400 katika utawala. Leo mtu kiongozi miaka 15 20 anajiona sasa yeye ndio kila kitu. Watu wametawala hii dunia, utawala katika utawala, uongozi miaka 400. Lakini Allah, Allahu Karim, na inna batsha rabbika la shadid yafalu ma yurid, akamwadhibu tena kwa muda gani? Miaka 400 tena. Kwa hiyo Namrud aliishi katika uhai miaka 800. Miaka 800. Mwisho wake ulikuwaje? Mwisho ulikuwa mbaya. Mwisho wake ulikuwa mbaya. Karun, tuliangalia aya, utukutu wake na dharau, kibri, sababu ilikuwa ni mali. Allah hakuitaja mali ilikuwa ni mali aina gani, ila amesifia funguo.
Funguo zake tukasema zilikuwa zinabebwa na watu gani? Wanaume 40 wenye nguvu. Ulama wanasema usba inachukuliwa idadi kuanzia 7 mpaka 10 kwa hesabu ya kwanza, lakini pia kwa ukamilifu wake inaenda mpaka 40. Lakini sio tu kwa sababu una hesabu 1 2 3 mpaka 10 au 1 2 mpaka 40. Uliokuwa watu wako vizuri, afya zao ziko vizuri, ndio wanachukua wabebe hizo funguo za kwenda kufungua store. Imetajwa watu wa kubeba funguo, watu walioshiba, mili iko imara, ndio wabebe funguo. Maanake alikuwa na mali ya kutosha. Lakini siku Allah anampa adhabu watu waliokuwa wakiitamani ile mali ya Karun, waliona kama vile jambo la ambalo hawakulitarajia kabisa, kama mali haikuwepo, kwa sababu Allah hakumchukua Karun peke yake, alimchukua Karun na mali zake kwa pamoja. Tena Allah anaiamrisha ardhi meze huyo, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ardhi inatia amri Allah, kaanza kazi, kamshusha, kammeza Karun. Firaun utukutu wake ulikuwa wapi? Bado tunakumbushana neema hii ya uhai. Firaun utukutu wake ulikuwa katika kupenda utawala, kupenda utawala, aendelee kuwa ni wa pekee, hataki mtu akuja kumpindua katika utawala. Hilo ndio lilikuwa gumzo la Firaun. Kwenye ikulu hataki kusikia kuna mtu atakuja tena ashike nafasi pale ikulu, ye hayupo. Yani hicho kitu hataki kusikia kabisa. Kwa hiyo ndio katika kauli yetu tunasema ukiwa wewe ni mtukutu, utukutu hujaanza leo. Ukijiweka katika system kuwa wewe unataka utawala wa kuendelea, hii sifa haijaanza leo. Watu waliopita hiyo sifa pia walikuwa nayo, lakini muda ulipofika Allah aliwapa adhabu, wakawa ni wenye kuondoka. Hakutaka kusikia kama kuna Mungu, maki alivuka mipaka, sio tu utawala. Kwa sasa yeye ni Mungu, hakuna Mungu zaidi yake. Na lilipokuja suala akatambua wapo yupo atakayekuja kupindua, hapo alichachamaa sana, alifuatilia sana, raha ikakosekana katika kifua chake, akahangaika kwa hao makohani, anataka kujua huyu mtu ameshazaliwa au bado. Wanamwambia huyu mtu hajazaliwa. Ndio akapitisha karari, wanawake wote watakaopata ujauzito lazima kujisajili. Ndio kusema pia ndio asili ya kliniki ilianzia kipindi hicho, kipindi cha Firaun. Sasa hivi imeonekana katika mfumo wa kuboreshwa, lakini kipindi hicho ndio tunachukua ndio kama mfumo huo huo wa kliniki. Kila mwanamke mjamzito lazima kila baada ya mwezi anafika pale, watu wanataka kujua ameshajifungua au bado. Na akapitisha kabisa karari, atakayejifungua mtoto wa kiume, kwa sababu kauliza ni nani atakayepindua, jinsia gani, mtoto wa kiume ashazaliwa bado? Bado. Ndio akapitisha hiyo amri, shazaliwa mtoto wa kiume ni kuchinjwa, hakuna msamaria tena, hakuna huruma, ni kuchinja. Kwa nini aliyafanya hayo? Hubu riasa, utawala ulimuingia, akaona nani tena kuja kukaa hapa, hichi kiti hakuna mtu wa kuja kukaa, ni mimi peke yangu. Allah akamwadabisha. Aliyekuja kumpindua ni mtu aliyemlea, nenda kwa kifupi, ambaye ni Nabii Musa, alilelewa katika nyumba ya Firauni, na ndio huyo huyo akaja kumpindua. Lakini kunyonya kwake pia ikawa ni sehemu ya Firauni kulipa gharama kwa Ummu Musa. Mama yake Musa alikuwa analipwa kwa sababu amepatikana ni mtoto. Baada ya kupatikana ni mtoto, nani atamnyonyesha? Watu mpigiwa dau, watu waje kuangalia bahati mwenye atakaye bahatika kunyonywa ziwa lake basi ndio aajiriwe. Kila mwenye kuja pale Musa anakataa. Dada yake kafuatilia fuatilia, Nini kinaendelea? Kashaona watu wamefeli na watu wana hamu ya kupata mtu wa kumnyonyesha. Akamwambia, je, nikutafutieni mtu ambaye atakaye kuja kumnyonyesha? Akamwambia, utakuwa umetusaidia, utakuwa umefanya jambo kubwa sana, jambo la muhimu sana. Yesu anajua mama yake alipo. Kafuatilia, akaenda kumueleza kuna 1 2 3. Wewe ufike pale, usiwe tu kama vile una ndio mimi nimekuja. Wewe ingia tu pia kwenye foleni. Sababu hiyo siku mamake Musa anaenda na tayari kuna watu wengine wanasema ngoja tukabahatishe siku ya mwisho. Labda jana haikuwa bahati, ngoja na leo nirudi. Anafika pale akuta foleni na yeye kaunga foleni. Watu wamejaribu, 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 Musa tayari mama huyo hapo. Kaanza kunyonya. Familia yenyewe pale ya Firauni ilifurahi. Ilifurahi sasa mtoto amepata mtu wa kufanyaje, amepata maziwa. Mama anafurahi kukutana na mtoto wake kwa sababu muda mwingi pia hajaonana naye. Lakini yule ameliweka kifuani. Anaingia suala la malipo. Yaani kama ilikuwa ni kulipwa kwa 10,000 kwa siku, sasa inakuwa ni 30,000. Maana yake wanawake wengi wameshajaribu imeshindikana, alafu ni mmoja tu peke yake. Utamlipa ile ile pesa. Inabidi waongeze, wenyewe tunaongeza tu. Na huyo akawa ndio mhusika maalum ambaye alikuja kumpindua nani? Firaun. Mwisho wake ulikuwaje? Mwisho ulikuwa ni mbaya. Mwisho ulikuwa ni mbaya, kuangamizwa ndani ya maji. Na kiwiliwili chake kila walipojaribu kumzika, ardhi ikawa inamcheua. Ardhi inamcheua. Angalia, Karun Allah aliagiza ardhi mdidimize. Firaun akizikwa, ardhi Allah anafanyaje? Anatoa amri. Ardhi ile inafanyaje? Inamcheua. Kiwiliwili chake kikawa ni kiwiliwili chenye kudhalilika. Kwa hiyo utukutu maashara almuslimin kwa nafasi hii ya uhai sio pahala pake. Tusome hivi visa iwe sehemu ya marejeo katika kuishi kwetu hapa duniani.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.